Karibu mtazamaji katika kipindi maalum kinachoangazia mafanikio ya wakala wa barabara za vijijini na mijini TARURA katika mkoa wa Simiyu. Serikali kupitia TARURA imeendelea kuboresha miundombinu ya barabara, madaraja na vivuko katika mkoa wa Simiyu ili kuwawezesha wananchi kufikia huduma za kijamii na kukuza uchumi wa wananchi. Katika halmashauri ya wilaya ya Maswa, TARURA imefanya ufunguzi wa mradi wa barabara ya Muhida Ikungu yenye urefu wa kilomita 6 kwa kiwango cha changarawe iliyogharimu kiasi cha shilingi milioni 500 na kusaidia kuunganisha kata za Jihu na Busangi.
Barabara hii ina urefu wa kilomita 6.5 na imejengwa kwa kiwango cha changarawe. Ina mitaro kwa maana ya kutolea maji barabarani, mita drains, ina catch water maana kwamba yale mitaro ya kukinga maji, lakini pia ina sehemu tatu ambazo tumeweka matuta, tumenyanyua matuta sehemu tatu ambazo ilikuwa ni korofi. Kimsingi mradi huu ni kutokana na fedha za tozo. Fedha za tozo ni tumepata wilaya Maswa bilioni 2, kwa maana ya bilioni 1 kila jimbo. Jimbo la Maswa Mashariki bilioni 1 na jimbo la Maswa Magharibi bilioni 1. Kwa hiyo mradi huu una gharimu shilingi milioni 500, ambapo tumeweza kutekeleza kwa ujumla wake kilomita 14 kwa kiwango cha changarawe. Tumeweza kujenga makalvati 16, tumeweza kunyanyua matuta sehemu tofauti tofauti 6, lakini pia kuna madaraja matatu, mawili madogo na daraja moja kubwa. Kwa hiyo tunamshukuru Mama Samia kwa kuweza kutupatia fedha hizi za tozo, kwa kuwa tumeweza kuboresha barabara hii ambayo mwanzoni ilikuwa ni haipitiki kabisa, ila kwa sasa inapitika.
Mpaka sasa hii serikali ya Mama Samia Suluhu tunaishukuru sana kwa mwenendo huu, tunashukuru sana kwa sababu imeboresha kila mazao haya tuliyokuwa tunalima yalikuwa hayapati biashara. Leo hii magari yanafika hapa Ikungu na kununua mazao, na sisi tunasafisha mazao hadi unakotaka, tunapeleka hadi Mwanza na hadi kwingineko kwa ajili ya maboresho kama haya. Tunashukuru sana kwa awamu hii, na mshukuru Mheshimiwa mbunge wetu, na mshukuru Mama Samia. Asante sana.
Tunashukuru sana serikali ya Mheshimiwa Rais Samia kwa sababu imefanya kazi nzuri kwa ajili ya kututengenezea wanaikungu kwa ujumla na jamii nzima iliyo karibu na eneo hili, kwa sababu barabara hii iliyotengenezwa ni barabara muhimu ambayo tulikuwa tunahangaika sana. Mazao hapa kuna mazao mengi, tunalima dengu, tunalima choroko, tunalima pamba, pia tunalima mahindi na karanga pia, lakini tulikuwa tunashindwa namna ya kusafirisha hayo mazao kuyapeleka kwenye soko. Lakini sasa hivi usafiri umekuwa mzuri, watu wanapita na magari yao wanakuja kuchukua mazao hapa, na wanapokuja katika kuchukua mazao vile vile sisi wanalipa ushuru hawa wafanyabiashara, pia tunanufaika kutokana na hayo mazao. Hivyo serikali hii ni serikali nzuri ambayo imefanya kazi nzuri.
Hapa Ikungu kwa kweli tulikuwa na shida ya barabara. Sasa hivi barabara limetengenezwa. Tulikuwa na changamoto nyingi kuhusiana na barabara. Mazao yetu yalikuwa tukiivisha hatuna namna ya kuyapeleka kwenye soko, lakini tunaona sasa hivi tutaendelea vizuri kwa sababu ya hii barabara ambayo imetengenezwa. Kwangu mimi napenda tu nishukuru uongozi wa serikali ya Mama Samia kwamba imetukumbuka na aendelee mama kutukumbuka zaidi hapa Ikungu.
Tulilumba sana wana serikali abatenhele barabara. Abamayo sana tasumbuka sana lobizole.
Kina mama hapo nyuma walikuwa wanapata shida sana kupitika hii barabara, walikuwa wanazalia hata njiani, Lakini kwa sasa wamepata urahisi wa kupita kwenda hadi Malampaka kwa muda mfupi tu, kwa sababu ya gari zinafika hapa karibu na kupandia karibu. Huyu kina mama ameshukuru sana kwa Rais Samia alivyoboresha, ameshukuru sana.
Rais wetu Samia tukunombaga sana.
Barabara nyingine ni njia panda Muhida Jihu yenye urefu wa kilomita 18. Mradi mwingine ni ujenzi wa barabara ya Maswa mjini kwa kiwango cha lami yenye urefu wa kilomita 3.8 kwa gharama za shilingi bilioni 2.2. Naye mhandisi wa mradi na mwenyekiti wa halmashauri walikuwa na haya ya kusema.
Mji wa Maswa kabla ya kuanzishwa kwa TARURA hakukuwepo na barabara za lami, lakini baada ya kuanzishwa kwa TARURA kupitia wakala wa barabara za vijijini na mjini tumeweza kujenga barabara za lami zenye urefu wa kilomita 3.7. Kipande hichi tulichopo ni barabara inaanzia roundabout kwenda hospitali mpaka Sweet Corner yenye urefu wa mita 750. Na barabara hizi zina upana wa mita 8 kwa maana carriageway pamoja na shoulder mita 8, lakini pia tumeweza kuwa na barabara za watembea kwa miguu walkway. Pamoja na hizo pia tumeweza kuweka taa za barabarani kwa maana ya kuboresha ulinzi na usalama katika maeneo ya mjini. Barabara hizi za lami kimsingi zina umuhimu mkubwa sana katika mji wa Maswa. Kwanza ni kuboresha sekta ya usafiri na usafirishaji, lakini pia zimeweza kupunguza kero ya vumbi hapa mjini na zimeweza kuleta mandhari nzuri katika mji wa Maswa ambao haukuwa na lami. Pamoja na hilo, lakini tumepunguza gharama kubwa za matengenezo ya barabara ya mara kwa mara.
Nianze kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuleta fedha nyingi kupitia TARURA. Tangu TARURA imeanzishwa, kwa kweli tumeona mafanikio makubwa ndani ya halmashauri yetu. Tumeshuhudia kujengwa kwa barabara za lami, maana hapo kabla ya TARURA barabara zetu zilikuwa ziko kwa kiwango cha moram, lakini sasa kupitia TARURA tunaishukuru serikali yetu ya awamu ya sita inaendelea kutuletea fedha. Kupitia fedha za tozo tumeweza kushuhudia barabara za lami zikijengwa ndani ya halmashauri yetu, mitaro imechongwa. Kwa kweli TARURA inafanya kazi nzuri, na tunaendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa halmashauri yetu ya wilaya ya Maswa inaendelea kuletewa fedha za kutosha.
TARURA, barabara bora kwa maendeleo endelevu. TARURA, kazi inaendelea.
Kwa upande wa halmashauri ya wilaya ya Meatu, serikali kupitia TARURA imefanya ufunguzi wa barabara ya Isengwa Mwabusungu Nyenye yenye urefu wa kilomita 6.3 kwa kiwango cha changarawe kwa gharama za shilingi milioni 110. Barabara hii imefungua mawasiliano katika vijiji vya Isenga na Mwabusungu na kurahisisha shughuli za kiuchumi na kijamii.
Tupo hapa kwenye eneo la barabara Isengwa Mwabusungu. Barabara hii ni mpya. Awali palikuwa na njia ndogo tu ya waendao kwa miguu, lakini baadaye tumeamua kuifungua iwe ni barabara kwa ajili ya usafirishaji wa mazao pamoja na abiria wa kawaida. Barabara hii ina umuhimu mkubwa sana katika kijiji cha Mwabusungu ambacho kiko mbele yetu, maana katika hicho kijiji kinashughulika na kilimo cha vitunguu. Kwa hiyo barabara hii imewasaidia sana wananchi wa kijiji hicho baada ya kuifungua. Gharama ya mradi huu wa barabara hii ni shilingi milioni 110 ndizo tumetumia katika ujenzi wa barabara hii ya kilomita 6.3. Ndani ya barabara hii tumejenga pia makaravati 8 na kuweka moram barabara yote. Kwa hiyo barabara hii inapitika vizuri kabisa na imewasaidia sana wananchi katika eneo hili.
Hii barabara imetusaidia katika kusafirisha mizigo, kwa mfano vitunguu kutoka hapa Isengwa au kutoka vijijini Mwabusungu kuleta Isengwa na mahali mbalimbali. Umuhimu mwingine wa hii barabara, imetusaidia katika kusafirisha pamba. Pamba inayotoka kijijini Mwabusungu inasafirishwa mpaka inapopelekwa mahali husika. Umuhimu mwingine wa hii barabara, inatusaidia katika usafiri tu wa kawaida. Watu walikuwa wanahangaika sana kabla ya hii barabara kujengwa.
Wakati wa kwenda majumbani wakiwa wanahangaika, hii barabara imewasaidia kusafirisha mizigo yao au wenyewe kujikimu katika mahitaji yao. Nasema asante sana kwa kutujengea hii barabara kwa sababu imeleta umuhimu katika jamii yetu ya Isengwa au kitongoji au vijiji vya Isengwa na kata yetu ya Isengwa.
TARURA, barabara bora kwa maendeleo endelevu. TARURA, kazi inaendelea.
Katika halmashauri ya wilaya ya Itilima, mradi unaotekelezwa ni ujenzi wa barabara ya Itilima kwa kiwango cha lami yenye urefu wa kilomita 1 kwa gharama za shilingi milioni 499. Mheshimiwa Diwani alikuwa na haya kusema.
Kwa kweli namshukuru sana Rais wetu wa awamu ya sita kwa namna ya pekee sana anavyotuletea maendeleo. Kwa kweli ni rais anayetujali hadi kijijini. Niwashukuru pia TARURA. Kwa kweli TARURA wametusaidia pakubwa sana ukilinganisha na kipindi cha nyuma. Kipindi cha nyuma barabara zetu zilikuwa hazipitiki kabisa kipindi cha masika. Lakini kwa kuboreshwa na TARURA kupatiwa fungu, kwa sasa barabara zetu zinapitika muda wote. Tunapita kijiji hadi kijiji bila hata usumbufu wowote. Kwa kweli TARURA wanajitahidi hadi wametufikia hadi maeneo yetu ya vijijini. Tunawapongeza sana pia TARURA, kwani hata kipindi cha nyuma wilaya yetu ya Gangabilili hatukuwa na kipande hata kidogo cha lami. Sasa hivi angalau tumepata lami na bado tuna mikakati ya kuendeleza mji kufikisha lami na sehemu zile zingine na mitaa yetu kwa ujumla. Kwa hiyo TARURA kwa kweli tunawapongeza sana, na tuzidi kuomba TARURA wanapowekewa bajeti, basi bajeti yao wawe wanawekewa bajeti kubwa, ili kusudi hadi zile sehemu ambazo hatujaweza kuzifikia tuweze kupata barabara mpya, tuweze kuziboresha hata zile za zamani, na tuendelee kunemeka kwa ajili ya barabara. TARURA kwa kweli wametuwezesha hadi tumepika hatua hata ukusanyaji wetu wa mapato. Kwa kweli tumekuwa tukisafirisha mazao yetu bila shida, tumekuwa tukikusanya mazao, tumekuwa tukikusimamia mapato kwa uhakika wa njia tunazozitumia. Ukiangalia hata kipindi cha nyuma wilaya yetu tulikuwa nyuma sana ukusanyaji wa mapato, lakini kulingana na TARURA ilivyotufikia na kutuwezesha barabara, kwa kweli tumekuwa watu wa mbele sana katika usimamizi wa mapato na ukusanyaji umeongezeka kwa hali ya juu.
Mradi mwingine ni ujenzi wa barabara ya Budalabujiga, Mitobo, Nguro yenye urefu wa kilomita 5 kwa kiwango cha changarawe kwa gharama za shilingi milioni 25. Barabara hii inaunganisha kata ya Budalabujiga na Lugonga Bilile na kurahisisha shughuli za kiuchumi na kijamii.
Napenda sana kuwakaribisheni kuja kututengenezea barabara ili mradi uendelee. Tunawashukuru sana, tunawakaribisha sana, mtutengenezee barabara, wasafiri wasiwe wanahangaika, mtuwekee moramu. Nikiwa mwakilishi wa hapa, badala ya diwani mheshimiwa ameenda ila kwenye matatizo, angekuwepo bila shaka angetoa naye wosia anaojua yeye mwenyewe, kwa sababu anakaa maofisi mbalimbali.
TARURA, barabara bora kwa maendeleo endelevu. TARURA, kazi inaendelea.
Katika halmashauri ya mji wa Bariadi, mradi uliotekelezwa ni ujenzi wa box culvert lenye urefu wa mita 32 katika barabara ya Mahaha Matale yenye urefu wa kilomita 6 kwa gharama za shilingi milioni 158 inayounganisha kata ya Bunamhala na Nyangukolwa ili kurahisisha huduma za kijamii na kiuchumi.
Hapa tulipo panaitwa Mto Senani, ndipo tulipojenga daraja la Senani lenye urefu wa mita 32. Barabara hii pia tumejenga barabara ya kilomita 6. Hapo awali hatukuwa na barabara kabisa. Wananchi walikuwa hawawezi kuvuka hapa wakati wa mvua, na wakina mama wajawazito walikuwa wakijifungulia hapa, na mahala hapa pamesababisha vifo vingi. Lakini kupitia fedha za jimbo tumetatua matatizo haya, na TARURA tunaendelea kufungua barabara kufika sehemu zisizofikika.
Hili daraja limemaliza watu. Mtu akiwa na mjamzito anaenda kuzaa, kupita hapa ni shida. Wengi wamepoteza maisha hapa.
Mimi kama halmashauri, fedha tunazoziona zinazomiminika maeneo yetu haya ya halmashauri yetu ni fedha nyingi.
Yaani nimeshukuru kutujengea daraja hili. Watu kama wajawazito walikuwa wanasumbuka sana, wakifika hapa wanakuta mto, mtu alikuwa anazaliaga hapa barabarani. Yaani tunashukuru sana, yaani na Mama Samia tunamshukuru pamoja na Nkundo.
Mimi kama mwakilishi wa wananchi naokaa ng'ambo ya huu mto, walikuwa wananituma kupeleka hoja katika serikali yetu ya Mama Samia Suluhu. Kwa hiyo kilio cha huu mto ni miaka mingi toka tulipokuwa na mbunge Chenge tulimwambia juu ya shida hii. Hapa katika mto huu watu wengi wamesombwa na maji, wamepoteza maisha yao wengi sana katika mto huu. Huu mto ukifurika unajaa hata wiki moja. Ina maana watoto wetu wanakatiza masomo saa hizo sasa. Mtoto anaweza akapita anaenda shule, lakini wakati wa kurudi akakuta maji. Hajulikani yametoka wapi. Kumbe mvua imenyesha huko mashariki. Huu mto unatoka mbali sana. Mimi naanza kupongeza diwani wangu kwamba asante sana kwa kunisikiliza. Nampongeza sana Injinia Nkundo mbunge wangu katika vikao vyetu vya serikali, asante sana kwa kunisikiliza. Kwa niaba ya wananchi wote wakaaji wa hapa Mahaha, wana furaha kubwa mno kwa ajili ya hili daraja.
Nashukuru sana kwa kutuletea hili daraja, maana kulikuwa na usumbufu wengi, wagonjwa, wanafunzi, yani walikuwa wanapata shida sana. Ila sasa tunamshukuru Mungu na tunashukuru kwa uongozi wote wa serikali. Tunamshukuru Mama Samia, tumemshukuru wote wafanyakazi wa hapa serikalini, wamefanya vizuri sana kutuletea hili daraja, maana kulikuwa na usumbufu sana hapa, watu wamekumbwa na mto, walikuwa wanapelekwa mpaka mbali na tujui walikofikia. Sasa tunamshukuru Mungu kwa yote aliyotutendea na wale wafanyakazi wa serikali.
Mradi mwingine ni ujenzi wa box culvert katika barabara ya Mwasinasi Nkololo yenye urefu wa kilomita 13 kwa gharama za shilingi milioni 50 itakayosaidia kuunganisha wilaya ya Itilima, Maswa na Serengeti kupitia kata za Mwantani, Maswa Game Reserve na hifadhi ya Serengeti.
Tuko hapa kushuhudia kitendo hiki ambacho hata ninyi mnakiona kwa macho yenu, kwamba tulikuwa na usumbufu sana katika eneo hili, na hasa akina mama wenye ujauzito wakati wanaenda pale zahanati, na hasa wakati ikishindikana namna ya uzazi, wakati anapelekwa Nkololo, kama atakuta maji yamejaa hapa. Wengi kwa kweli walikuwa wanamalizia watoto wao hapa. Ilikuwa ni hatari, lakini baada ya serikali ya Mheshimiwa Samia kutoa hela kupitia mbunge wetu Mheshimiwa Kundo kuja kulitatua hili tatizo, yani imekuwa kama ndoto kwa tatizo lililokuwepo hapa.
Kwa kweli hapa ilikuwa ni changamoto kubwa sana wakati wa masika, hata sio masika tu, vitu vyote vilikuwa havipitiki hapa. Wazazi wanawake kwenye kupeleka kwenye hospitali, kwa hospitali pale walikuwa wanajifungulia njiani. Tumewahi kuweka mahema hapa, wanawake wanajifungulia hapa kwa ajili ya maji. Tunashukuru sana serikali ya Mheshimiwa Samia Suluhu pamoja na Mheshimiwa Engineer Kundo kwa kutuletea miundombinu kama hii.
Mimi la kusema nashukuru tu katika serikali ya Samia kutukumbuka vijijini katika hili tatizo. Lilikuwa tatizo kubwa sana hapo. Yaani maendeleo, barabara kumbe ni maendeleo yani ya kwanza. Unaona, watu kupitisha hata mgonjwa ilikuwa kazi, kupitisha hata mazao ya biashara, kila kitu ilikuwa kazi kubwa sana hapo. Yaani magari hata ya pamba hapa yamehangaika, mengine yameanguka katika mabondeni humu. Naona, namshukuru sana Mheshimiwa Rais na mbunge wa hii kata katika kutuwezesha hili barabarani. Jamani, nashukuru sana.
TARURA, barabara bora kwa maendeleo endelevu. TARURA, kazi inaendelea.
Katika halmashauri ya wilaya ya Busega, mradi uliotekelezwa na TARURA ni ufunguzi wa barabara ya Shigala Badugu yenye urefu wa kilomita 9.7 kwa kiwango cha changarawe kwa gharama za shilingi milioni 500.
Na kusaidia kuunganisha kata ya Shigala na Badugu na kurahisisha huduma za usafiri na usafirishaji.
Barabara hii haikuwepo hapo awali na kwa hiyo imetengenezwa, ni barabara mpya kilomita 9.7, barabara yote kwa kiwango cha moram, lakini pia na madaraja 32. Hapo awali kwa kuwa wananchi walikuwa hawawezi kwenda kupata huduma, tulilazimika kama miaka 4 iliyopita kuwajengea daraja la muda la mbao la wapita kwa miguu tu. Kwa hiyo kutokana na kuwa kulikuwa na upungufu wa bajeti, lakini baada ya bajeti kupatikana kutokana na fedha za jimbo, kwa ndio tukaitengea barabara hii fedha za kutosheleza kuweza kujenga, ambapo kwa sasa imeshakamilika na wananchi wanapata huduma bila tatizo lolote.
Tuko hapa katika daraja la Ruangwe ambalo daraja hili linaunganisha kijiji cha Shigara pamoja na pale hapa Ruangwe. Lakini pia barabara hii ambayo pia ni ya kata mbili, inatokea kata ya Shigara pamoja na kata ya Badugu. Kwa sasa tuko ndani ya daraja hili ambalo kwa kweli tunashukuru sana kwa sababu serikali imeweza kuwezesha daraja hili. Lakini pia tuendelee kushukuru sana serikali yetu, lakini pia Mheshimiwa Rais, lakini Chama cha Mapinduzi pia kwa kuweza kuwezesha kutupa fedha kwa ajili ya kutengeneza daraja hili. Baada ya kupata daraja hili, kwa kweli mfumuko wa wananchi au bei kwa kweli imekuwa nzuri sana. Kwa muda wa zamani kulikuwa na adha kubwa sana ya wananchi kupita katika eneo hili. Wananchi walikuwa wanapita ndani ya mto ambapo pia hapakuwepo hata daraja, kiasi kwamba ilikuwa inasababisha hata bei za pikipiki usafiri kuwa ngumu sana, kiasi kwamba kutoka Shigara kuja hapa tu Ruangwe ni kama kilomita 5, mtu alikuwa anachukuliwa kwa shilingi 10,000. Lakini baada ya kutengeneza kidogo kidaraja cha muda ambacho kama kinachoonekana pale kikawa kidogo afadhali, bei ya usafiri imepungua ikafikia kwenye shilingi 3,000. Lakini mpaka sasa hivi baada ya kutengeneza tena barabara hii sasa na daraja hili sasa bei imepungua kiasi kwamba wananchi wanachukuliwa shilingi 1,500 kutoka Shigara mpaka Ruangwe. Kwa hiyo sasa tayari uwepo wa daraja hili umewezesha wananchi sana kupata huduma zao, kwa sababu ilikuwa ni kama kisiwa, kwa sababu wananchi wa Ruangwe wanapata huduma zao Shigara.
Kwa hakika Wanasimiyu tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu kwa nyuma TARURA katika mkoa wa Simiyu ilikuwa inapata fedha kati ya bilioni 5.6 kwa ile bajeti ya 2021, lakini Mheshimiwa Rais kwa bajeti ya 22/23 ametuletea zaidi ya bilioni 18.2 sawa sawa na ongezeko la asilimia 68 kwa ajili ya kutekeleza barabara, miradi yote ya maendeleo sasa katika sekta ya barabara na upande wa TARURA. Kwa hiyo unaweza kuona ameongeza fedha kwa asilimia 68, na hizo fedha zimeweza kutengeneza zaidi ya kilomita 892 za barabara za udongo ambazo sawa na asilimia 35 ya barabara zote katika mkoa wa Simiyu. Lakini kitu kingine ambacho ni kitu kikubwa sana wananchi wa Simiyu wanampongeza Mheshimiwa Rais ni kufungua barabara zenye kilomita 440, barabara mpya kabisa. Kulikuwa hakuna barabara, lakini ndugu zetu wa TARURA kwa fedha alizotuletea Mheshimiwa Rais hizo bilioni 18.2 zimeweza kufungua barabara ya kilomita 440 kwa wananchi ambao walikuwa hawana barabara kabisa. Naendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri anayoifanya, na sisi Wanasimiyu tutaendelea kumuunga mkono kwa kuzalisha sana, kwa kujituma sana na kufanya kazi kwa weledi, lakini kikubwa kwa kumwombea ili Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu na mwisho wa siku ndoto alizonazo kwa Tanzania ikiwemo Wanasimiyu basi ziweze kutimia. Asanteni sana.
Kwa mkoa wetu wa Simiyu, mtandao wake wa barabara una jumla ya kilomita 4163. Sasa kati ya hizo kilomita asilimia 39 ni barabara nzuri ambazo zinapitika bila shida kwa mwaka mzima. Kilomita ambazo zina changamoto ambazo tunasema haziridhishi ni kilomita 28 na kilomita 33 asilimia ndio zile ambazo ziko katika hali ya wastani. Huko nyuma tulikuwa tunapata changamoto kubwa kwa sababu maeneo yaliyokuwa yanahitaji huduma yalikuwa ni mengi kulinganisha na mtandao wetu wa kilomita 4000.
Kwa hiyo tulikuwa tukimaliza matengenezo katika mwaka fulani wa fedha, mvua zikinyesha unakuta tena inabidi tuende katika maeneo baadhi yale kuyarekebisha tena au maeneo mengine. Sasa ilikuwa inakuwa changamoto kubwa, lakini baada ya kuongezeka kwa bajeti sasa tunaweza wa kuhandle maeneo mengi na maeneo mengi yamefunguka kwa level ya wilaya kwa wilaya, tarafa kwa tarafa na kata kwa kata. Sasa hivi tunaangalia kuimarisha kata kwa kata na vitongoji na vijiji kwa vijiji ili kuweza kufungua barabara na kuhakikisha kwamba barabara zinapitika kwa mwaka mzima kwa kujenga makaravati, madaraja pamoja na miundombinu mingine ya barabara. Mikakati tulionayo ni kuendelea vile vile kwa level ya TARURA na serikali kuhakikisha kwamba bajeti zetu hizi tunapata vyanzo vipya vya fedha ili kuendelea kuongeza uwezo wa kutengeneza barabara zetu. Mkakati mwingine sisi ndani ya TARURA kuhakikisha wataalamu wetu tunawaongezea taaluma, uzoefu na weledi ili hizi kazi ziweze kufanyika kwa viwango, na vile vile kuendelea kuiomba serikali itusaidie kuongeza watumishi, idadi ya watumishi, kwa sababu bado tuna upungufu wa watumishi na vitendea kazi kama magari na vifaa vingine vya maabara.
Ndugu mtazamaji, na hapa ndio umefika mwisho wa kipindi hiki maalum, lakini mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa maandalizi ya kipindi kingine. Shukrani kwa wote waliofanikisha kipindi hiki. Shukrani za pekee zikuendee wewe uliotazama kipindi hiki. Mpaka siku nyingine, kwa heri na asante.
TARURA,